Hii ni fursa pekee kwa wahandisi wa Tanzania, sio tu kuona lakini kushiriki katika miradi mikubwa namna hii. Potential ya Watanzania katika taifa letu ni kubwa sana, tusijidharau hata kidogo. Sina hakika ni percent gani ya kazi inayofanyika hapa wanafanya wazalendo, lakini naamini kwamba ni percent kubwa. Contribution ya wazalendo ni kubwa sana. Hii isiishie hapa tu. We can organize mikutano ya wahandisi ili wahandisi wote katika taifa tuweze kupata huo utaalamu, angalau kuwa inspired. Tuwe inspired kwamba we can do great things. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo, nadhani mwishoni mwa wiki ijayo, tutaleta tena wahandisi wakufunzi OSIP trainees 14, jumla wao 24, na wajifunze kweli kweli. Na sisi tutaangalia tu labda kupitia serikali tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukasupport financially kidogo, angalau wasipate tabu. Naamini kwamba tumejifunza kitu technically, lakini cha msingi kabisa tumehamasishwa kufanya mambo makubwa kwa sababu tuna uwezo huo. Kwa hiyo kupata nafasi ya miradi kama hiyo kuja Tanzania na kufanyika hapa, it's a unique opportunity for those who are participating in such projects.
Kazi kubwa sasa hivi tunayofanya hapa ni kuchimba piles za chini, tunaita piles au nguzo msingi kwa Kiswahili. Mpaka sasa tumeshafanya zaidi ya nguzo 160 na ndio kazi kubwa inayoendelea sasa hivi usiku na mchana, na tunatarajia kufanya kazi hii kumaliza kwa wakati, kwa maana mpaka 2024 Februari tuwe tumeshakabidhi hili daraja na wananchi waweze kulitumia kurahisisha usafiri badala ya kuwa na kero ya kusubiri masaa mawili mpaka matatu kwenye feri hii. Mradi mpaka sasa uko asilimia 29.64. Au ujio wa wageni wetu hawa wa ERB na wakandarasi wote kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza specifically inawasaidia kujifunza kwa sababu teknolojia mpya inatumika hapa, hatujawahi kuiona wala kufundishwa madarasani. Kwa hiyo kufika kwao hapa na kuona, na tunaamini kwamba kujifunza kwa kuona ndio inakuwa ni rahisi zaidi kuelewa kuliko kufundishwa kwenye makaratasi au theory. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana kwao kujifunza na itawasaidia.
So leo hili daraja litakuwa lina faida kubwa kwa sababu litaunganisha nchi mbalimbali. Mwanzoni tulikuwa tunavuka kwa kivuko kwa kutumia dakika 45, lakini baada ya hili daraja kukamilika tutatumia dakika 4 tu kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo ya pili na kuunganisha nchi zingine na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Kwa sababu daraja letu ni daraja la pili Afrika Mashariki, hivyo tunafurahia, ni fursa kubwa kwa sababu inajengwa kwa kitu kingine kipya, nikimaanisha teknolojia mpya tofauti na ambayo tumeizoea kwenye madaraja mengine ya Kigamboni, Selander au lile Ubungo. Sana sana ningependa kuwashauri wahandisi wa kike ama mabinti wa kike wasisite kusomea sayansi, na waambie uhandisi sio mgumu, hasa uhandisi ujenzi ambao ndo civil engineering sio ngumu, tunasoma afu tunatengeneza kitu kinaonekana katika jamii.
Wanafunzi wengi wanapotoka vyuoni hawa involve kwenye miradi mikubwa kwa maana ya kupata uzoefu, na ndio maana inachukua muda mrefu anapokuwa mitaani anasahau hata hesabu. Kwa hiyo vizuri hata wahandisi wenzangu na washauri kwamba wanapotoka tu vyuoni wajiengage kwenye miradi mikubwa kama hii ili waweze kupata uzoefu mkubwa, na kwa sababu miradi hii inahitaji hesabu nyingi, kwa hiyo wanapokuwa kwenye miradi kama hii uzoefu wa kila wakati wanaupata. Kwa hiyo hata hesabu haziwezi kutoka kichwani. Wahandisi ambao wako vyuoni na wasii na kuwashauri kwamba wanapotoka tu vyuoni waombe nafasi kwenye miradi kama hii ili waweze kufanya mazoezi, ili waweze kupata uzoefu, ili hatimaye wawe wahandisi wazuri kwenye kazi kubwa kama hizi.